Ni mwaka mmoja sasa tangu Carlington Maina auawe katika mtaa wa Kibera kwa kupigwa risasi. Lakini licha ya shinikizo kutoka kwa familia na mashirika yanayotetea haki za binadamu, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kuwakamata na hata kuwafungulia mashtaka washukiwa wakuu wa mauaji hayo. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga alizungumza na familia yake na kutuandalia taarifa hii.
Katika barabara ya Mbagathi kwenye njia hii inayoelekea mtaa wa Kibra alikokuwa akiishi kijana Carlington Maina, jamaa na marafiki wamekutana hapa palipo na mchoro wa sura yake kwa ibada. Leo ikiwa imetimia mwaka sasa tangu mauaji yake.
Tumepoteza one of our own star. Hivi hatuna nyota moja yenye ingewaka na ingesaidia vijana. Tunahisi ni kuwa kuna gap imewachwa na hatujui jinsi tunaweza funika hii gap, lakini tunang'ang'ana pia.
Ukilinganisha maisha yake na vile sisi wengine tulikuwa, yeye alikuwa step ingine kubwa sana, na tulikuwa tumemchukulia kama nyota wa jamii. Unaona, angeenda huko hivi at least angefungua wengine.
Naam, uchungu na maumivu tele moyoni ndiyo kauli zilizosheheni hapa. Leo ikiwa tarehe rasmi Carlington alipouawa hapa mtaani Kibra kwa risasi ya polisi usiku alipokuwa ametoka kuona mpira kwenye banda na rafikize wanne.
Poverty is not a crime. Ni rahisi kwa kijana kuuliwa hapa Kibera kushinda kwa kijana kuuliwa Karen ama Kileleshwa.
Leo mamake ameshindwa kufika kwa ukumbusho huu, lakini lililodhahiri ni kwamba ana machungu ya mzazi. Mwaka mmoja tangu mwanawe wa kwanza kufariki.
When did we become a man-eat-man society to the extent that we do not care about others?
Barubaru aliyekuwa amempa matumaini makubwa ya mwamko mpya maishani mwake, ila gurudumu la kutafuta haki limekuwa polepole mno, ama linafifia mithili ya upepo ulivyong'ang'ana kuzima mshumaa huu uliowashwa ili kumkumbuka.
The Director of Public Prosecutions is not an incompetent office. We have seen, particularly this year and I think last year, many complex cases, whether they be on corruption issues or human rights issues. We have seen them prosecute those cases. What we would say in this case, that we would like to see the same level of efficiency that has been dealt in other cases to be brought to bear on this case.
Carlington Maina alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 22 alipouawa mwaka jana. Kijana aliyekuwa amerudi nchini kwa likizo kutoka chuo kikuu cha Leeds huko Uingereza alipokuwa akisomea uhandisi wa elektroniki. Wengi wakimkumbuka kwa bidii yake na ushabiki wake wa timu ya Arsenali. Changamoto sasa ni kwa ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka kuona kwamba haki inatendeka kwa kijana Carlington Maina ambaye nyota yake ilizimwa pindi tu ilipoanza kung'aa. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.